Yake. Sawa sawa. Niko hapa na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Asante. Aya, Kilome hoye. Baito mwayaseo. Mwea yataiwe. Nisalamiani hewani kama mumefurahi leo. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi nataka niseme mambo mawili kwa dakika moja. Ya kwanza, tuko hapa leo kwa sababu ya mambo ya kupeana title deeds kwa wananchi wa hapa. Tuko hapa leo kwa sababu ya ile daraja ambaye rais amezindua pale ya Mikuyu. Tuko hapa leo kuhakikisha ya kwamba ile soko ambayo imeanza ya Kasikeu na zile soko rais ametaja 10 hapa Makueni zitajengwa zikamilishe. Mambo ya barabara rais amesema zile ambazo ziko already ambao zinajengwa, na kuna barabara mbili rais unikubalie wewe, wakati ulinituma hapa tulikuja hapa, na wakati nilikuja uliniambia kwamba baada ya hizi barabara ambazo umetaja zikikamilika, kuna zile zingine ambazo tumepangia uko mbele. Uniruhusu nitaje vile nilikueleza: barabara ya Kautandini, Mavivye, Motiloni kwenda Kemakiu. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Vile vile iko barabara ya Musaani, Kayata, Uvete kwenda mpaka Kilome. Niguo kana tiguo? Rais alisema baada ya hizi barabara ambazo amezitaja zikianza kujengwa, phase 2 ya barabara tutaweka priority hizo barabara mbili. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusema ya kwamba vile tunaenda mbele, tunataka siasa ya Kenya ibadilike, tuchunge mambo ya maendeleo. Kila kiongozi ambaye anakuja kuongea hapa anasema ile kazi ambaye amefanyia wananchi, na kwa hivyo wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi muko kwa two term ama muko kwa kamria? Muko kwa two term? Hii ya William Ruto muko kwa two term? Ni two term si two term? Kilome hoye! Muko kwa two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia kwa sababu umeshaongea. Kabla ya upatiane title deed, dakika moja moja niwaite wenzangu salamu peke yake, alafu tuite baadaye waziri wa ardhi ndio atuongoze vile rais atapeana hati miliki, tumalize tuende mahali pale pengine. Leo ni siku ya Makueni, ama namna gani jameni? Mumekulai? Mumefurahi? Mwatanu? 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 Mbona ina moko mama? Very good, asante sana. Very good. Kwa hivyo wacha niite kwa dakika moja mwenzangu, ndugu yangu, waziri wa mambo ya leba Alfred Mutua. Wapi makofi Alfred Mutua? Sema jambo dakika moja mheshimiwa.
Mwe mwaseo, mwaseo ingi, ano maitu mwaseo. Mheshimiwa Rais, nakurudishia asante sana kwa kuja hapa hivi leo. Wewe hapa umeongea kuhusu
Kuja hapa kuwauliza, jameni, tuache siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Siasa ya sasa ni ya kupanga mambo ya maendeleo, ama mnasemaje? Si namna hiyo? Maendeleo ndio itabadilisha Makueni. Ukabila haiwezi, siasa ya chuki haiwezi, fitina haiwezi, lakini maendeleo ya barabara inaweza kubadilisha Makueni. Mimi nimekuja hapa pia mambo ya stima. Wananchi wa hapa wameniambia bado wananchi wengi wanaishi manyumba hakuna stima, iko giza. Ama namna gani, my friends?
Sababu hiyo mimi nimekuja hapa kuwatangazia sasa, tumewapatia shilingi bilioni 2 tuunganishe watu wa Makueni kwa mambo ya stima. Mnanielewa? Mnanielewa jameni? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kuwaambia pia ya kwamba katika dunia hii tunataka program ile ya housing na markets na hostels, vile tunafanya Kenya mzima, pia tufanye hapa Makueni. Na leo tunaenda kuanzisha soko kubwa wote. Tuko na soko 10 ambayo tunajenga katika kaunti hii. Wameniambia viongozi ya kwamba hata hapa Matiliku mnataka tujenge soko, si ndio? Hapa Emali mnasema tupanue ile soko ilijengwa hapo ikuwe kubwa, si ndio? Na hapa Emali pia mnataka nijenge affordable housing, si ndio? Ndio hii Emali ikuwe na nyumba ya ghorofa 10. Ala, ama namna gani? Kwani ilisemekana ghorofa 10 iko Nairobi peke yake? Si hata Emali inaweza kuwa city? Ama mnasemaje watu wa hapa? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja kwenu. Na sikizeni. Nataka munisikize kwa vizuri. Mnanielewa? Unajua hii Makueni na Ukambani watu wamezoesha mambo ya upinzani. Mimi nimekuja kuwaambia kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Ukambani haiwezi kuwa upinzani tena. Ndio mimi nimewakujia. Nimekuja kwenu. Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, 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 hiyo nimekataa. Ama namna gani my friends? Tunaelewana? Mimi nataka tupangane na